Kosa la kwanza kumtishia maisha mzee Kabwe, na kosa la pili kumiliki mali za mwanae kimakosa.
Na kama ukikaa ukimsikiliza Madam Jane utautesa moyo wako sana, na sio tu moyo wako, hata moyo wa Ana.
Nimekuja hapa kwa kitu kimoja tu Jo. Nataka uniambie. Ulimtumia askari gani kuja kuwasomba wale wasichana pale na kuwapeleka jela?
Kiukweli mimi hilo jambo silijui hata kidogo, silifahamu.
Jodis, wewe ni mfanyakazi kama walivyofanya kazi wengine. Labda kama una share ambayo mimi sijui.
Oh, nitaongea na David.
Hapo umenena, maana hiyo kazi naiweza.
Sio kuiweza. Hiyo ndio kazi iliyokutoa kwenu ikakuleta hapa ofisini. Si ndio? Nenda. Kutoa macho kavu hapo.
Kweli nimeamini mgema akisifiwa tembo litia maji.
Ushaanza eh? Hmm?
Josephat, yaani kama ungevaa viatu vyangu au ungekaa kwenye nafasi yangu, najua ungeshaniacha muda mrefu sana.
Yaani kwa sababu ya kuchelewa tu kurudi nyumbani.
Ndio.
Mimi naamini Zambe ungevumilia tu. Naamini hivyo.
Sio kweli. Hivi unanichukuliaje kwani? Unanichukulia mimi ni mlinzi wa hii nyumba yako au?
Zambe,
Ama hivi pesa vyako hivi vya chakula unavyoviacha hivi, unaona kama ndio umeshamaliza, si ndio?
usiseme maneno hayo bwana.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Kama ni kula hata kwetu nilikuwa nakula, na kama ni kulala nilikuwa nalala sehemu ambayo inaniridhisha tu nafsi yangu. Kuna kitu kimoja tu nilikosa katika maisha yangu ni wewe, na ndio maana ulivyotaka kunioa nikakubali. Mbona una muda kukaa na mimi? Una hata muda wa kukaa na mimi tupange maisha, hata muda wa kunipa mahaba kama mke wako huna. Hivi kwa nini lakini? Mbona kata hiyo simu? Kama unaona unaweza kupokea mbele yangu, si uende nje ukapokea huko.
Tafadhali bwana, achana naye.
Nani anayekupigia usiku?
Zambe, msumbufu tu.
Nataka kumjua aliyekuwa anakupigia muda huu, tena usiku huu ni nani?
Zambe, hawa ni mtu tu msumbufu huyu.
Ni mwanamke au mwanaume? Kwa hiyo jibu ni mwanamke, si ndio eh?
Zambe, hata nikwambia kwamba ni mwanamume, najua utaona kama nakudanganya.
Hata wewe mwenyewe unajua kwamba huo ni uongo. Kilichokufanya ukate hiyo simu ni kitu gani?
Jodes, haya ambayo nitasema hapa sitakuja kuyarejea. Na hata kama baadaye utakuja kunilaumu ni sawa.
Unaongea maneno mengi sana. Just go to the point.
Nzuri. Nataka kujua utaondoka lini.
Kwani unaogopa pia? Si nimeambiwa wewe ni jasiri sana.
Naogopa sauti za kike kuliko za wanaume. Naya, wewe ni nani? Na una shida gani na mimi?
Kwanza ujambo?
Si jambo.
Samahani kwa kukupigia simu asubuhi sana. Najua matajiri sasa hivi mnakuwa bado mmelala.
Naomba nijue naongea na nani?
Ila naongea na Ana lakini
Naomba nijue naongea na nani? Maana hapa unataka nikukatie simu afu uanze kusema mimi ni mjeuri. Una shida gani na mimi?
naomba tukutane leo kama utakuwa una muda. Naitwa Grace. Uwe na wakati mwema.
Hadi niongee na dadangu kwanza.
Dada yako yupi? Dada yako hakutaki. Wewe ndiye sababu ya ugomvi wake mpaka yeye kuondoka hapa. Na sio kuondoka tu. Wewe ndio umesababisha mpaka ndoa yake imesambaratika.
Still nahitaji kuongea naye kwanza.
Nishasema na neno langu ndio final. Kwa hiyo kama unataka kuongea na dadako, utaongea naye ukiwa huko, lakini sio hapa nyumbani kwangu.
Yaani umeng'ang'ana na kwangu, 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 kwangu. Sikia wewe, aliyekupa kiti ndo alioniacha hapa.
Kama ungeweza kukumbuka hizo tenzi na misemo unayoitumia sasa wakati unataka kuivuruga nyumba ndugu yako, pengine ingesaidia kuinusuru. Lakini nadhani ulisahau kwamba mtaka yote kwa pupa pia huyapoteza yote.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Baby, tutaonana baadaye.
Ndio hujaniongelesha sasa hivi unajisikia kuniongelesha. Kwani ulihisi kuniongelesha nitakuuliza nani alikupigia simu jana usiku?
Unajua Mwantumu, mimi nimekaa nimefikiria nikaona haina maana mimi na wewe kila siku kukicha tu tunagombana. Yaani mara tumefukuzana, mara tumezozana, tumetukanana, yani tumekuwa kama watoto unajua eh? Nimeona bora tuishi kwa amani kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Safi bila matatizo.
Yaani kama kuna kitu ambacho nilichokuwa nakitaka siku zote basi ni hicho.
Yaani mimi sitaki hata Zubeda ajue kwa sababu vitu tunavyozozana rahisi yeye kujua kama mimi ujauzito wangu.
Sasa katika kitu ambacho hakina shida ni hicho. Mimi mbona sina shida yoyote? Ni wewe tu hapo.
Eti eh? Unaona hivyo? Mimi nataka nikupatie pesa ukapange. Huko utakapokuwa unakaa, mimi rahisi kuja na kutoka. Yaani tunaishi kwa amani, tunakuwa huru kufanya mambo yetu. Hata mchana kama saa hizi nakuja nakaa bila wasiwasi.
Hapa mimi sihami. Kwanza umeanza kutuzungusha kule, umetutoa kule, umetuleta hapa. Hapa tena unataka mimi niondoke. Ah, mimi hapa sihami.
Hapa kwa ajili ya ujauzito. Yaani huu ujauzito huu lazima tutafute sehemu kakae tuwe huru. Unanielewa vizuri?
Eh.
Eh.
Unanipanga?
Nakupanga tena.
Eh.
Yaani unanishangaza kweli. Yaani wewe uniamini mimi. Ili nalotaka kulifanya lina faida kwako na kwangu pia. Niamini.
Hapa.
Umesikia mtu? Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja wewe uelewe. Mimi kuna kitu kizuri sana nataka kukifanya kwako. Yaani wewe niamini. Yaani niamini mimi, usiponiamini mimi yani tutaendelea kugombana kama kawaida.
Aya, nitakupa jibu.
Hmm?
Nitafikiria nitakupa jibu.
Hata nikiendelea kukaa kimya kwa sababu bado hujanijibu swali langu. Ukimya wangu ni sahihi na kusubiri jibu la swali langu. Nataka kujua nani alikuwa anakupigia simu jana usiku?
Zambe mke wangu, hukuwa hivi wewe.
Namaanisha nini?
Yaani hukuwa mtu wa vimaneno maneno vidogo vidogo.
Nilikuwa nakusoma tu mume wangu. Japo sijakusoma sana, kwa kiasi tu nakufahamu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sasa hivi umeshaujua ubaya wangu wote, si ndio?
Sina maana hiyo. Mume wangu, Mungu amekubariki muonekano mzuri sana. Alafu una bidii sana katika kutafuta. Unajitahidi sana. Pia unatujali sana sisi tunaobaki nyumbani, mimi na mwanangu. Lakini unatujali kimajukumu na sio kihisia.
Mke wangu kipenzi, nakuomba nisamehe sana.
Mimi nishakusamehe. Ila nataka kujua nani aliyekuwa anakupigia simu.
Hey. You okay? Mwah. Se, nimekuwa na kesi za wagonjwa very challenging. Ah, asante.
Yaani, natamani na mimi ningekuwa daktari.
Oh yeah. Hivi unajua kwamba kuwa daktari lazima uwe umefanya vizuri hasa kwa matokeo ya form 6 na ndo mwanzo wake mzuri.
Yeah, mi form 6 imepita vizuri.
For real? Peter? Oh, Joe.
No.
Karibu.
Sasa hivi.
Karibu sana.
Asante.
Vipi, uende kazini leo?
Yeah, siendi.
Sasa mimi nitafika vipi jamani?
Kwani huwa unarudi vipi kutoka kazini?
Kwa unataka mimi nipande daladala?
Panda. Ndio usafiri wako au una usafiri mwingine?
Sawa. Naona leo umenisusia.
Kazi njema.
Haya, poa.
Ansi, mambo vipi?
Ah, safi tu mzee. Mapambano yanaendelea.
Nilikuwa naomba tuongee kidogo.
Yeah, sure. Haina shida, niko free.
Lakini nafikiri tuongee faragha kidogo au Ana anaweza kutupisha mara moja.
Ah, usijali kwa sababu chochote tutakachozungumza mimi na wewe Ana lazima atakijua. Kwa hiyo kuwa huru. Yeah.
Sawa. Dr. Hans, nahitaji kesho tuwe na kikao na uje na wale board members wote kwa ajili ya kutambulisha pande zote mbili. Lakini pia na mimi nitakuja na baadhi ya watu kuwatambulisha kwenu ambao tumehusika katika uwekezaji mahali hapa ili muweze kuwafahamu vizuri.
Ambapo na mimi nahusika moja kwa moja kama mmoja wa wawekezaji, sio?
Maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Karibu.
Kwa kumbe ulikuwa unajua kila kitu, lakini ukaniacha tu mimi niendelee, si ndio?
Wapi?
Si kazini?
Mimi najua unakwenda kwenye shughuli zako binafsi. Kampuni mimi nimeshaifunga. Lakini ulikuwa unaenda kufanya nini? Wakati wiki nzima ulikuwa umekaa huna kazi yote.
Kwa nini umeifunga?
Sihitaji ushauri kutoka kwako kwa sababu gani nafunga kampuni. Hata hivyo usiwe na shaka. Nitakulipa pesa zako ambazo ulifanya kazi kabla mimi kuifunga.
Hujanijibu swali. Ni kwa nini umefunga kampuni?
Ana, kuhusu share zako lazima paka niongee kwanza na Madam Jane.
Jo, usisahau unaongea na nani?
Mpenzi wangu, mimi sidhani kama hilo linapaswa kuumiza kichwa kwa sababu tuna control ya over 70% ya hii hospitali.
Baby, that's yours. Kwa na haki yangu ujue.
Achana nao.
Hapana.
Kwani Ana, wewe una shida gani wakati huko na Dr. Hans hapa?
Sitaki kunisumbua. Nataka kupumzika.
Sawa.
Halafu unaweza ukaondoka. Kwa sababu hakuna shemeji yako hapa wala dada yako.
Mimi dadangu atarudi. Na shemu wangu pia atarudi. Kitu kimoja nataka ukifahamu wewe. Haikunileta kazi hapa. Mimi nilikuja kukaa na dadangu. Sawa?
Ngoja tuone.
Jo, usisahau unachoweza kufanya. Na tena umfikishie ujumbe Madam Jane. Mwambie Ana amenipa salamu.
Nitamfikishia, lakini najua kiukweli atakuuzia sana.
Sawa, tukutane kwenye mkutano kesho.
Wish you the best guys.
Ehe, kwa hiyo unaniambia uliishia wapi?
Nilikuwa nimeitwa chuo na stendi ndio sehemu ambayo nilikutana na huyo dada anajiita Madam Jane.
Okay.
Hayo maji sasa anavyokunywa.
Chezea kiu wewe.
Yaani mke wangu nimekaa hapa nawaza na kuwazua kuhusu mtoto wetu Ana. Ana utafiti yuko kule kwa mizimu, tukagaragara, tukalia kuomba ndio tukapewa huyu mtoto.
Nani baba, mbona unaongea mpaka unapitiliza? Hata kwenye hizo nazi pia unakuta kuna koroma. Itakuja kuwa huyo Ana.
Basi yeye atakuwa kitale kilichoanguka chenyewe.
Kwani mama kuna kesi gani mpya?
Ana huyo tayari uko kashapokonya mwanamume wa mtu.
Du, kazi ipo.
Tena kazi ipo kweli kweli.
Sasa mimi niombe kitu kimoja tu. Akitokea hapa Ana sitaki kumsikia hata mtu mmoja anamtetea.
Sasa baba, hata ukisema umpige, hiyo itakuwa ni kazi bure tu. Yeye ndo anajua kwa nini amefanya hivyo.
Ana, huoni kama tunajiingiza katika vita nzito?
Vita nitavipigana mimi, wewe wala usijali.
No, sijui hata napata wapi ujasiri wa kukuamini.
Niamini mimi Hans.
Nakuamini, nakuamini sana.
Madam Jane alinidanganya, akanileta mjini, akanifanya nimfanye mambo hata ambayo sijayazoea. And Joe ana pesa zangu nyingi sana.
Sasa
Watalipa tu.
mi nadhani tungeachana na haya maisha ya visasi, tukaganga yajayo, kwa sababu kwa mali ambayo ninaomiliki mimi utakaa sawa. Isitoshe wewe achiwe hiyo mali ambayo umeipata kwa njia ya wizi ambayo siku zote huwa haidumu.
Tunamlemaza sana.
Mama Ana, hebu mwache kwanza, hayo yeye ndio maisha yake. Eh? Kuna siku atakurupuka mwenyewe atajirudi. Kwa sababu sisi hatukumlea hivyo. Kuna siku atajitambua tu.
Ana yuko vile kwa siku nyingi. Alikuwa hajatoa tu kucha zake. Fikirieni, au mmesahau? Ana nimemsindikiza mimi mpaka stendi. Nikamuaga, nikampa risala nzuri za umuhimu wa elimu. Hata huko shule hakufika. Hajui mambo mangapi nilikuwa nimeyapoteza. Eh? Sasa kitu moja cha ajabu sana. Ameruka majivu, amekwenda kanyaga moto. Huyo mwanaume aliyonyang'anya bwana, watu wamnyang'anya huko. Hajui kwamba anatoka kwenye familia huko, watu wakorofi.
Mimi nahisi kutakuwa kuna namna, kwa sababu Ana hakuwa hivi mwanzo, hakuwa hivi kabisa.
Basi sitaki akanyage hapa nyumbani.